Sasa unaungana nasi ili kukujuza katika kipengele cha Jahara. Kipindi ni Mlimani Leo Asubuhi, ambapo mada nitakayokuwa nikiiendesha kwa siku ya leo ni vijana katika utumizi wa mitandao na mahusiano. Vijana katika mitandao na mahusiano, katika utumizi wa mitandao na mahusiano. Studioni nitakuwa niko na mgeni, atajitambulisha hapa, nitampa muda wa kujitambulisha, alafu tutaanza kwa mada. Mgeni wangu karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Wilkista Fanuel, natokea Dodoma, chuo cha Dodoma Media College, nasoma Journalism and Mass Communication.
Journalism and Mass Communication. Na ni kijana, ndio maana nimekualika leo hapa studioni.
Yeah. Asante sana.
Moja kwa moja tu, mada ambayo iko mezani ni vijana katika utumizi wa mitandao na mahusiano. Tukianza katika swala la mitandao, hebu elezea jinsi gani wewe unafahamu kuhusiana na mtandao.
Mimi kwa uelewa wangu kuhusu mitandao ni mitandao inatumika kwa ajili ya kupeana habari. Kwamba mimi nataka kumfikishia habari mtu fulani au ujumbe.
Ndio.
Unakuta sasa hivi kuna vitu vingi. Kama mimi kozi yangu na kwa sababu nasoma uandishi wa habari na utangazaji, natumia kwa ajili ya kuwapa watu information au wenyewe kunipa taarifa, yani tunapeana taarifa.
Ndio.
Yeye ananipa taarifa fulani, nampa taarifa fulani. Au unaweza kama mtu yupo mbali, yeye naye pia anaweza kunipa taarifa fulani. Kitu kingine, mitandao inatumika kuelimisha.
Ndio.
Kuna vitu vingine ambavyo vipo kwenye mitandao ambavyo vinatumika kuelimisha watu. Kuna vitabu, unaweza ukasoma, ukaelimika. Kuna vitu vingi ambavyo vinatumika katika mitandao. Kingine ni kutangaza biashara.
Ndio.
Unakuta mtu yupo labda Dar, anatangaza biashara kwenye mtandao. Mtu yupo mkoa mwingine anaona. Kwa na yeye anaweza akapenda ile bidhaa yake na kuinunua mtandaoni.
Kwa hiyo inakuwa inarahisisha biashara na mambo mengine, lakini hata pia elimu nadhani pia inachangia, inatoa elimu kwa kupitia mitandao.
Inarahisisha.
Sasa ukiangalia kuhusiana na hilo jambo, unadhani vijana wengi ambao tulionao hivi sasa hususan kuanzia miaka ya 18, 30 mpaka 32 wana utumizi sahihi kweli wa mitandao ya kijamii?
Kwa kweli ni kwa asilimia chache sana, lakini inaonyesha kwamba asilimia kubwa sana hawatumii mitandao ya kijamii kama ipasavyo.
Ndio.
Anakwambia unakuta kuna watu yani anakwambia asilimia kubwa sana watoto wanaathirika mitandao ya kijamii kwa ajili ya ngono. Kwa hicho ndo kinafanya inakuwa sio matumizi sahihi ya mitandao.
Sasa vitu gani sasa vinasababisha sana hawa watu wawe na matumizi hasi kulinganisha na matumizi chanya?
Kwa kweli kuwa na matumizi hasi kwa nini isiwe chanya ni kutokana na watu wenyewe. Kuna vitu ambavyo vinasababisha ni familia cha kwanza. Familia inaweza ikasababisha mtoto akawa katika hivyo vitu vya kuenda kuangalia mitandao ya kijamii visivyo sahihi. Wengine marafiki, kwamba anaiga marafiki yake kafanya hivi na yeye anataka kufanya hivi. Hivyo pia na vyenyewe vinachangia. Na kingine ni jamii kwa ujumla. Jamii pia inachangia kwa watu kutokuwa na faida ya yaani hasara inakuwa kubwa kuliko faida ya watu kutumia mitandao ya kijamii.
Umetaja lakini hapo familia, umetaja familia, umetaja jamii. Sasa hiyo familia inahusika vipi? Mtazamaji pale anapokuangalia ajue kabisa kwamba familia umeitaja katika inachangia katika vijana kutokuwa na matumizi sahihi sana chanya kuliko hasi. Sasa hii familia inachangia vipi kwa mtoto kuharibika katika mitandao?
Familia inachangia kutokana na labda mzazi kutokumwelimisha mwanae kwamba hiki na hiki na hiki kinafanywa hivi, hiki na hiki unatakiwa ufanye hivi ili kiende hivi. Kwa hiyo pia familia inaweza inachangia kwa kiasi chake kwamba mtoto kuweza kuharibikiwa, lakini angeweza kumfundisha mwanae kwamba simu ina matumizi haya, haya, haya na haya, mtoto asingeweza kuharibikiwa.
Kabisa. Sasa mambo ya kimsingi yanaweza kufanyika ili kijana awe na matumizi sahihi, matumizi chanya sana kuliko matumizi hasi. Unadhani ni sababu zipi sana za kimsingi ambazo zinaweza zikatumika kwa kijana kuwa na matumizi chanya kuliko matumizi hasi?
Mimi cha kwanza ninachokiona kama serikali iweze kufungia vile vitu ambavyo sio sahihi kwenye mitandao, kwamba mtu anapoenda kuangalia anaviona ambavyo vile sio sahihi havina umuhimu wowote, waweze kuvifungia maana vitakuwa havina maana. Alafu na kingine kuweza kuwaelimisha familia, kuweza kuwaelimisha watoto au vijana wao kuhusu maswala ya mitandao, kwamba wakiweza kuwaelimisha watoto wao tutaona kwamba watu watakuwa na faida sana kutumia mitandao ya kijamii. Kwa familia iweze kuwaelimisha Na hata jamii pia iweze kuwaelimisha watoto kuhusu vijana, wazee, kuna wale wazee wa zamani.
Ndio, wapo.
Kwa hiyo hao wazee wa zamani waweze kuwaelimisha vijana jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii sahihi.
Safi. Na amegusia mtazamaji hapa mgeni wangu kwamba kuna jambo la serikali kufungia mitandao ambayo inakuwa inapotosha jamii. Lakini pia hili tumeliona tayari serikali imeweza kufanya hili jambo kwamba mnamo mwanzoni mwa Septemba, Oktoba, iliweza serikali kufungia mitandao ambayo inaonyesha picha za ngono, video za ngono. Kwa hiyo serikali pia imeshachukua jukumu lake na kuhakikisha kwamba sasa hivi kijana anapaswa kuwa na matumizi sahihi ya mtandao kulinganisha na kuangalia vitu ambavyo havitakuwa vinapelekea faida kwake, lakini mwisho wa siku itakuwa inamletea madhara na pia kumuondoa katika nguvu kazi ya taifa, kwa sababu kijana tunafahamu ndio nguvu kazi kwa taifa, ambapo yeye ndio anapaswa kujijenga vizuri ili kuja kuelimisha jamii. Asante sana kwa kuichangia serikali hapo. Umetaja serikali, nilikumbuka hicho kitu. Na kwa sasa hivi wewe kama wewe sasa tukichukulia kwa haraka haraka, unakuwa na ushauri gani wa matumizi ya mtandao kwa vijana?
Mimi naona kwa vijana tuweze kutumia mitandao ya kijamii kwa usahihi. Mfano kama yaani mitandao ya kijamii ipewe kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo yametokea. Kuna Tanzania, kuna nje ya Tanzania. Kwa hiyo tutumie kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo vinajenga, sio kwa ajili ya kubomoa. Kuna picha ambazo zinaonekana picha za watu, yaani hata ukiangalia sio maadili kabisa. Kwa hiyo vijana pia vitu kama hivyo tu tunaviangalia tu, yaani tunavipita, tusio kama tunavichukua na kuviiga. Kwa hiyo vitaweza kuwafanya vijana kuweza kuelimika kuhusu mitandao, yaani kuelimika wenyewe kwa ujumla kuhusu njia sahihi za kutumia mitandao ya kijamii, na pia itaweza kujenga nchi kwamba vijana wameweza kuenenda katika maadili.
Safi. Na tukiendelea kwa katika mada hiyo hapo inayosema katika utumizi wa mitandao ya kijamii, kijana katika utumizi wa mitandao ya kijamii na mahusiano. Tuangalie hapo katika mitandao bado. Unadhani majukumu gani sasa serikali ichukue au sheria gani ichukue serikali kwa wale watu ambao wanaendelea bado kutumia hizo video za wanakuwa wanaanzisha njia za kupata hizo video, kwa sababu mtandao unakuta kila mmoja ana application yake. Kwa hiyo kuna wengine bado wanakuwa wanaendeleza kuzitengeneza hizo application kwa ajili ya vijana kuendelea kuharibika. Kwa hiyo unadhani serikali ifanye nini ili mwisho wa siku tusiwe na haya matumizi hasi ya kimitandao kwa vijana?
Mi naona serikali wafungie kabisa. Maana wakisema kuna ile sheria kwamba akituma picha ambazo sio sahihi anawekwa faini. Lakini mi naona hiyo sio sahihi kwamba faini mtu si atachukulia tu kawaida, atakuwa kila siku anatoa faini, kila siku anatoa faini, anaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini serikali ikafungia kabisa. Sasa sijajua watatumia njia gani ili kufunga kabisa, kwa sababu unaweza ukakuta labda mimi nikiangalia kwenye simu yangu naona nimefungiwa, lakini mtu mwingine akiangalia anaona.
Ndio.
Sasa sijajua serikali itumie njia gani kufunga kabisa.
Ndio maana nikakuuliza hapo, unadhani serikali ingefanya nini? Kwa sababu serikali tumeshaona imefungia na sasa hivi ukienda kwenye hizo video unakuwa huzipati. Ndio maana nikahusisha hizi hawa waandaaji wa application tofauti tofauti ambao wanakuwa wanapelekea kwamba bado watu waendelee kutazama. Kwa hiyo wale ambao wanahusika na zile kuruhusu, kwa sababu zile inakuwa ni nje ya ile application ya serikali. Kwa hiyo wale wanatakiwa wafanye nini na serikali, au serikali itoe adhabu gani kwa vyombo ambavyo vinaendelea kuruhusu hizo video kuonekana?
Kwa kweli serikali inatakiwa iwapige faini kubwa sana. Yaani sio ile faini ambapo unampiga faini ambayo hata hawezi kuilipa. Au ikiwezekana kuna kifungo. Wakiwapa hizo adhabu naona iwe sio kwa, yaani iwe mara kwa mara kwamba wanaofanya hivyo waweze kuwapatia hizo adhabu na kuwapatia faini. Tunaona kwamba wanaweza wakaacha kabisa.
Wakaacha kabisa.
Yeah.
Mtazamaji wa Mlimani TV, bado upo nasi hapa ndani katika mada inayosema vijana katika utumizi wa mitandao ya kijamii lakini pia na mahusiano. Hiyo ndo mada ambayo tunaiendesha hapa leo, na mimi ni mtangazaji wako Mohamed Shomvi, lakini siko peke yangu, niko na mgeni wangu Wilkista kutoka Dodoma, na tutaendelea kujadili hii mada. Tukirudi sasa hapa mwanzo katika suala la hii mitandao ya kijamii, wewe kama wewe unaitumiaje hii mitandao ya kijamii kama kijana?
Mi kama kijana, kama mitandao ya kijamii naitumia kwa ajili ya kupata taarifa. Unakuta labda Kenya kuna kitu kimetokea, Uganda kuna taarifa fulani imetrendi, huku kuna taarifa fulani. Kwa hiyo mimi kama mimi inanipa wasaa wa kujua kwamba hii nchi kuna hiki kimetokea, hii nchi kuna kitu kimetokea, Tanzania kuna vitu gani vilivyotokea kama leo. Kwa hivo simu inanisaidia kwa ajili ya kunipa taarifa. Na kingine kwa ajili ya kuelimisha, mfano nikaa kuna kitu nakijua, lakini sikijui ile kwa undani, nitaingia kwenye mtandao, nitaangalia, nitakijua kwa undani zaidi kuliko vile nilivyokuwa najua.
Ndio. Unakuwaga unachukua jukumu gani sasa wewe kama wewe unatumia mitandao katika kuelimishwa, kujifunza na pia kufanya kupata habari mbalimbali kutoka ulimwenguni kote. Sasa wewe kama wewe kuna vijana ambao unaishi nao hata ambao wako nyumbani sasa hivi wanatutizama. Unachukua jukumu gani wewe kama wewe unapokuta mtu anakuwa anatumia matumizi hasi ya kimitandao? Wewe unakuwa unamuelekeza nini au unamuelimishaje ili asiwe na matumizi hayo ya uharibifu?
Kwa kweli kuelimisha vijana ni kazi ngumu sana. Kwa maana mwingine ukimwambia hivi anahisi kama ni unambania mambo yake. Ukimwambia huyu mwingine anahisi kama ni sijui kapitwa na wakati, sijui analeta vitu vya enzi gani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuwashauri tu vijana wenzangu, tuweze kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya yaani kwa ajili ya kuweza kujifunza sisi wenyewe, au kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, au kwa ajili ya kufikishiana ujumbe tofauti tofauti kwa watu wengine. Lakini tusitumie mitandao ya kijamii kwa matumizi yasiyo sahihi. Tunaona kwamba tunazidi kuifanya, yaani tunazidi kuifanya, yaani tunazidi kuonekana kwamba vijana, yaani Tanzania vijana wanaiga mambo sijui ya yanaweza yakawa ya hapa hapa Tanzania au ya hapa hapa ya tofauti na Tanzania.
Wanaita ya kimagharibi.
Kwamba inaonekana tunaiga vitu ambavyo sio sahihi. Watu wanakuambia watoto wa enzi hizi sio kama wale wa enzi za zamani. Hasa hivyo vitu navyo vinachangia kuonekana kwamba vijana sasa hivi hawajielewi. Kwa hiyo yaani vijana tujitahidi kutumia mitandao ya kijamii iwe kwa usahihi, sio kwa ile vitu ambavyo sio sahihi. Na pia mi nikimkuta mtu kwamba anatumia mitandao ya kijamii sio sahihi, naweza nikamwambia. Lakini inategemea kwamba anaweza akakusikiliza au asikusikilize, yote yanawezekana.
Kwa hiyo tuchukulie yule mtu ambaye hakusikilizi sasa. Wewe ndio utakwamia hapo hapo kwamba umwache aharibike au utafanya jitihada zaidi ya kumuelimisha?
Yaani unaweza ukawa unamwambia mtu kila siku, lakini unaona ni yule yule habadiliki. Mimi kama mtu kama huyo siwezi nikawa naongea naye kila siku, yaani kila siku namwambia, kila siku namwambia, lakini ukimwangalia mtu ni yule yule habadiliki kwa chochote. Kwa hiyo mtu kama huyo unaamua umuache, maana wanasema kila mtu ataenda mbinguni kwa unanili wake. Sasa kwa hata mchungaji anapohubiri sio kwamba watu wote wanasikia.
Ni kweli.
Kwa hiyo na mimi nitaamua kumwacha naye.
Apotee.
Ila nitakuwa nimefanya jukumu langu.
Utakuwa umefanya jukumu lako.
Yeah.
Ni Wilkista huyo anamalizia kwa kusema kwamba atakuwa anamwacha apotee, lakini atakuwa ameshampa jukumu la yeye kumuelimisha kwamba ulikuwa unapaswa kwenda katika njia fulani, lakini yeye bado anaendelea kukataa na kwenda katika njia ambayo ni hasi. Sasa tukitoka hapo Wilkista, tuhamie katika kidogo napo tugusie kuhusiana na masuala ya kimahusiano. Unadhani katika mada hii hii ya vijana katika utumizi wa mitandao ya kijamii lakini pia na mahusiano, unadhani ni umri gani sahihi wa kijana kuanza kujihusisha na mahusiano?
Mahusiano yapi?
Mahusiano ya kimapenzi sana sana vijana. Ndo tunaona wanacho, yani hata mtazamaji pale anavyotuangalia anaona ndo vijana tunaharibikia huko katika kuanzisha mahusiano ya chini ya umri mdogo. Kuna umri ambao unakuwa ni sahihi. Ndio maana nimekuuliza, unadhani wewe kama wewe kijana na uko chuo sasa hivi, unadhani ni umri gani sahihi wa kijana kuanza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi?
Tunaona kwamba kama serikali wameweka kuanzia miaka 18 mpaka kuendelea, maanake hadi hapo hakuna, unakuwa sio mtoto tena. Maana utoto unakuwa umeisha, hata serikali yenyewe haiwezi kufuatilia, maana umeshakuwa mtu mzima, unajielewa.
Aha. Sasa nikipata swali hapo hapo la kukuuliza kuhusiana na hicho ulichokisema kwamba serikali ilitenga miaka 18. Sasa kuna muda unakuta kuna watu walichelewa kupata elimu. Kuna mtu anafikisha miaka 19 au 20 ndo bado yuko form 6 au yuko form 5. Kwa hiyo unawasemeaje hawa kwamba wamefikisha 20 lakini still anakuwa na mahusiano ya kimapenzi na bado hajamaliza elimu?
Kwa hiyo serikali iwaachie wale wasiwafunge miaka 30 watakaohusika nao, au ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Lakini niseme kwamba umri sahihi ambao hata mtu unaweza kujihusisha kwenye mahusiano ni kuanzia miaka 22.
Mhm. Mhm.
Hapo unakuwa ni mtu mzima unajielewa. Huwezi kuniambia hadi 22 utakuwa bado upo form 6.
Mhm.
Haiwezekani. Kwa hiyo kuanzia miaka 22 kuendelea unaweza ukajihusisha na mahusiano. Maana unakuwa ni mtu mzima, unajielewa, unajua hiki ninachokifanya ni sahihi, hiki ninachokifanya sio sahihi, hiki ninachokifanya kinaendana kweli na mimi, au hiki ninachokifanya kitakuwaje.
Mhm.
Kwa hiyo kuanzia miaka 22 mi nahisi ni mtu mzima na unakuwa umeshaanza kujielewa kabisa. Kwa hiyo unaweza kuanzisha mahusiano.
Aha, sasa tukitoka hapo nikiuliza swali jingine, unadhani kuna umuhimu gani ambao kijana anatakiwa aupate au kijana anapoanzisha mahusiano, kuna umuhimu gani wa kumshirikisha mzazi au mlezi wake anaishi naye?
Mi naona kumshirikisha mzazi au mlezi unaishi naye ni kitu sahihi. Maana mzazi yeye anaweza yaani kukuambia kwamba hicho unachokifanya kwa sasa, subiri mpaka muda fulani ufike. Kwa hiyo unavomshirikisha mzazi yeye pia anaweza kukupa ushauri wake na anaweza kukujenga pia. Hakuna mzazi anayetaka mwanae apotee.
Mhm, kweli kabisa.
Hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo ndo hivyo kumshirikisha mzazi ni jambo zuri, maana mzazi yeye anaweza kukuambia kuna moja, mbili, tatu. Hiki kwa sasa acha. Subiri mpaka muda fulani ufike.
Muda sahihi.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana kumshirikisha mzazi kwa maana yeye ameshayapitia yale mambo. Kwa ambavyo ameyapitia yeye pia ameyaona yana faida na hasara zake anajua. Kwa anapokushauri mtoto, nawe pia unaweza uweze kusikia. Kwa sababu kuna watoto wengine, mtoto mwingine anapenda kwa mzazi amshauri, akaona mzazi anamwambia kwa sasa huyu mzazi ananibania, huyu mzazi kashapitwa na wakati. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Pia hata wazazi nao pia watoe elimu kwa watoto wao kuhusu haya maswala ya mahusiano. Na pia hata wazazi kuwa karibu na watoto. Maana mzazi unapokuwa karibu na mtoto ndipo mtoto anapoweza kukuambia.
Mm,
Lakini sasa mzazi unapokuwa yaani haupo karibu na mtoto, yaani unamfanya mtoto kama adui.
okay.
Mtoto hawezi kuja kukuambia moja, mbili, tatu, haiwezekani.
Mm. Sasa unadhani kuna hawa wazazi au walezi wetu ambao wanaishi na vijana wao wanakuwa wanaogopa kuongea na watoto wao kuhusiana na masuala ya kimapenzi. Unadhani hili ni sahihi wazazi wanalolifanya kwa kukataa kuwaelimisha vijana wao?
Mi naona sio sahihi, lakini kwa sasa yaani mzazi mpaka aje akuite mwanangu, kaa hapa chini nianze kukuelekeza moja, mbili, tatu, haiwezekani.
Mm.
Lakini pale unapokosea, mzazi ndipo anapoongea. Lakini angekuambia kabla mara ya kwanza kabla hujakosea, isingekuwa hivyo. Lakini wazazi wengi yaani kwa sasa, kukaa na watoto wao chini kuwaambia ni kitu kigumu sana.
Mm. Ndio.
Na wanasubiria mpaka mtoto atakapoenda moja, mbili, tatu, anaharibikiwa hapa. Akishaharibikiwa ndo mzazi, unaona sio mtoto. Lakini hivyo kumwambia mara ya kwanza kwamba angemwambia asingefanya hivyo.
Sasa na katika uhalisia, hata mtazamaji wetu anayetutizama kwa sasa hivi, uhalisia wa maisha ambayo tunayo, kwa nini wazazi wengi wamekuwa yani wanaogopa, au vitu gani sasa unafikiria wewe kama wewe vinakuwa vinamfanya mzazi akwame kujielezea kwa mwanaye kuhusiana, kumwelimisha kuhusiana na masuala ya kimapenzi?
Hiyo inakuja kwamba yaani mzazi ana yaani sijajua kwamba mzazi anachukuliaje, ila mzazi mpaka amwite mwanae akae naye chini amwambie moja, mwanangu, mahusiano hayaanzi hivi, sijui kuna hivi, kuna hasara na faida.
Mm. Mm.
Yaani kwa wazazi kweli imekuwa ni ngumu. Sasa sijajua kwamba wazazi kitu gani ambacho kimewafanya kimekuwa ugumu kwao. Hilo ndo bado sijaelewa.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza labda huenda ulishawahi kukaa na mzazi wako chini akakuelekeza bana, kuna hili jambo hili, mimi sasa hivi labda naona kwamba watoto wanajifunza kila kitu kwenye mitandao. Unajua mtazamaji uliokuwa hapo nyumbani, ni kuelekeze kitu kwamba wazazi wengi wa sasa hivi wamekuwa wanaogopa sana kukaa na watoto wao chini na kuelekeza kuhusiana na masuala ya kimahusiano. Lakini hii ni kutokana na kwamba mitandao ya kijamii imechukua sana jukumu la kuona kwamba mzazi jukumu lake halipo tena la kumwelimisha mtoto, bali ni mitandao ya kijamii. Ndio maana nimekuuliza hilo swali kwamba nikijua utasema labda hata mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii tayari inatumika sasa hivi kwa kila kitu. Ukitaka kitu chochote sasa hivi, mtazamaji unaitufuatilia hapo nyumbani, unaona kabisa mtu atavifanya kupitia mitandao. Hata ukitaka kwenda sehemu huwezi kupotea sasa hivi, kila kitu kimekuwa ni mitandaoni, kwamba utasearch nani itakuja ramani yako sehemu unapotaka kwenda utafika. Kwa hiyo hata mzazi anaona kama mimi jukumu langu sasa hivi linakuwa halipo, Na moja kwa moja labda nimwachie jukumu hili mitandao ya kijamii. Sasa ukiangalia hapa ndo ile tunakuja kwamba kuna utumizi mbaya wa mitandao ya kijamii, lakini mzazi yeye anachofikiria kwamba muda wote ni kwamba kuna matumizi sahihi ya mitandao. Unadhani hili likoje?
Mimi sifikiri kwamba kila mzazi anahisi kwamba mwanae anajifunza kwenye mitandao ya kijamii. Sina uhakika huo. Kwamba mzazi unakaa unafikiri mwanangu atajifunza kwenye mitandao ya kijamii. Una uhakika kwamba yeye mawazo yako unawaza na yeye ndo anawaza hayo hayo? Haiwezekani. Lakini mimi naona lingine kwamba shule, wazazi wanahisi kwamba wanao wanavyoenda shule walimu wao wanawafundisha hivyo vitu. Ndio maana inakuwa hata wenyewe ngumu kuwaambia. Lakini kumbuka wakati huo unasoma, sio kwamba unavyoenda kusoma kwamba mzazi unakuwa na simu.
Ndio.
Haiwezekani. Kwa hiyo mzazi naye anapo kwamba utajifunza kwenye mitandao ya kijamii, wakati huo sina simu nitajifunza wapi? Kwa hiyo mimi naona wazazi wengi wanachukua jukumu hilo kwamba wanajua watoto wao wanafundishwa na walimu wao, kwamba huko walimu wanapotoka wanawafundisha kila kitu. Ndio maana wazazi wanakuwa wavivu kuwafundisha watoto wao kwa sababu wanajua walimu wamewafundisha.
Tukirejea zamani kidogo, hapo zamani kuna mababu zetu, wazazi wetu ambao ndo wametuzaa, wametulea. Kulikuwa na mambo ya kimila na jadi, ambapo kulikuwa na mambo kama unyago na jando, ambapo kijana akiwa katika umri mdogo anachukuliwa anaenda kufunzwa. Unadhani kuna swala la serikali sasa kufikiria hili jambo na kufanya kwamba itengenezwe hata mitaala au mitaala ambayo itatumika katika shule ili kufundisha vijana?
Mi naona ndio serikali kwa sababu hivyo vitu sasa hivi vinapingwa kuliko kawaida. Lakini mi naona kwa zamani walikuwa wanawafundisha watoto vizuri, kwa maana unapoenda kwenye jando na unyago sio wanakaa siku ngapi.
Siku 7 au 14, wengine mwezi mmoja mzima.
Wakati huo mwezi mzima wanafundishwa hivyo vitu. Wanafundishwa hiki hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi. Ndio maana watoto wa zamani walikuwa hawaharibiki, kwa maana walikuwa wanafundishwa kila kitu. Lakini kwa sasa mpaka serikali hivyo vitu ilishakataa. Lakini pia unakuta hivyo vitu vinafundishwa na walimu, tena sio kwamba mwalimu anakuambia ile dipo, anakugusia gusia tu kwa undani, inapita hivyo. Lakini
Na walimu hapo umegusia walimu, na tumeona kwamba kweli ni walimu sasa hivi wamekuwa na uoga sana mwingi wa kuongea na wanafunzi wao, kwa sababu hata ukiangalia kiuhalisia, maumbo ya vijana ambao tuko nao sasa hivi hayaridhishi kuwaambia hayo mambo, kwa sababu unamwangalia mtoto sasa hivi anayemaliza darasa la 7, hata urefu wa futi 3 sidhani kama anao. Unamkuta ni mdogo, kwa hiyo wanawachukulia bado kuna udogo. Kumbe unavyofanya kile kitu kinakuwa kinaendelea kumharibu mtoto. Kwa hiyo unadhani walimu nao wafanye kitu gani ili kuendelea kuondoa hili jambo la uoga?
Walimu kwa kweli waondoe tu uoga, wafundishe watoto wakiwa la kwanza. Maana sasa hivi tunaona kwamba huwezi jua mtu anaweza akawa la kwanza, la pili. Ndio hivyo. Anaweza akawa mkubwa lakini yupo hivyo na hivyo. Si unajua sasa hivi watu wana, yaani sijui kama wamedumaa hivi. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu mdogo kumbe ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo walimu tu watoe elimu kwa watoto kuanzia la kwanza, wasiwaogope wala wasione aibu. Kwa maana kadri siku zinavyozidi kwenda ndo vizazi vinazidi kubadilika na vitu vinazidi kubadilika. Kwa hiyo watoto tu wazazi, walimu watoe elimu kwa watoto wao. Na pia hata serikali waweke hiyo mitaala kabisa, iwe ni kama somo.
Ya, ndio maana nikakwambia hivyo, kwa sababu tukiangalia sasa hivi jando na unyago imekuwa ikichukuliwa kama ni mila potofu.
Maana
Lakini kuna vitu ambavyo ilikuwa inafunza jamii ambavyo vinaonekana kabisa vinaleta tija katika makuzi ya mtoto, katika mahusiano na katika utumizi wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona kabisa ndo serikali inapaswa kurudisha hilo jukumu la kuchukua mitaala katika mafunzo ya zamani yaliyokuwa yanatolewa na mababu zetu ili kuwaingiza katika masomo rasmi sasa kufundishwa darasani, ili mtoto asiendelee kupotea bali azidi kujifunza na kupata elimu mpya. Mtazamaji wa Mlimani TV, bado tupo nasi hapa ndani na mada ikiwa mezani ni vijana katika utumizi wa mitandao ya kijamii, lakini pia na masuala ya mahusiano. Wewe hapo kama Wilkista mgeni wangu hapa studio, umeshawahi kukaa na mtu ukamshauri kuhusiana na mahusiano akijiingiza na mahusiano katika umri ambao sio sahihi?
Umri sahihi hapana, lakini kumuelimisha mtu kumwambia kwa sasa usifanye hivi, acha kwanza, nishawahi. Lakini ile kwamba mtu umri sio sahihi.
Na ilikuwaje mpaka ukamwambia huyo mtu? Alikuwa na umri gani?
Huyu mtu kama alikuwa ana miaka kama 19 hivi.
19.
Yeah.
Na serikali imesema 18.
Hamna, unajua serikali sawa imesema 18, lakini ukiangalia unaweza ukafanya hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo yeah.
Ukajikuta umejiharibia maisha yale ambayo ulikuwa yaani umefanya maisha yale ambayo ulikuwa bado hujayafikia, umeyafikia. Na vile vitu ambavyo ndoto zako ulikuwa umezitarajia hazijatimia kwa ajili ya kusema kwamba eti kuanzia miaka 18 unakuwa mtu mzima. Kwa hivyo na vyenyewe vinakuwa ni vitu ambavyo vinazidi kuchangia watu kuharibika. Kwamba anaona nikifikisha miaka 18 nishakuwa mtu mzima. Ikafikisha miaka 18, mahusiano sio sahihi, unapata mimba. Kumbuka inaweza ikawa kama kila kitu kimeisha ndoto zako, maana mzazi hawezi kukubali mwanae anajifungulia nyumbani, alafu tena anampeleka shule. Yaani mzazi anakuwa amesha, yaani hadi ule moyo wa kusomesha umekata kutokana na hivyo. Lakini vyuo unaweza sasa ukasoma. Lakini mpaka huyo mwanaume aje akusomeshe inategemea sasa na huyo mwanaume kwao wapoje au yeye yupoje.
Tukiwa tunaenda kumalizia malizia mwishoni, nikuulize kitu kwamba wewe tunaweza tukawa tunaongelea wahusika wengine hapa ndani, lakini wewe mwenyewe husika kama kijana ambaye umesema una matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, lakini pia na mahusiano huenda umeshapitia. Kwako wewe ikoje katika mahusiano? Umeshawahi kuingia katika mahusiano na ukayaona jinsi gani yalivyo, au hujawahi kuhusika na mambo hayo?
Niseme nishawahi.
Ulishawahi. Ukiwa na umri gani?
Miaka 18.
Miaka 18. Vitu gani au vitu gani vilikusababishia uingie katika mahusiano?
Niseme tu hakuna chochote kilichonifanya nikaingia kwenye mahusiano.
Au kuna masuala ya kiushawishi, kuna masuala ya kundi rika, vitu gani ambavyo wewe vilikushawishi kwamba labda ulihisi kwamba kuna mtu uko naye, kijana mwenzako, unamuona kabisa yeye anatembea na mwenzi wake, lakini wewe unatembea peke yako, labda ukahisi kuna sababu na mimi ya kuwa na mahusiano katika umri huo ulioutaja.
Hamna, yaani unatoka na mtu kwenye mahusiano kwa ajili ya faida. Ya, mi nilikuwa natoka na mtu kwenye mahusiano kwa ajili ya kufundishana.
Kwa ajili ya faida.
Faida, tunaelekezana moja, mbili, tatu kama masomo ya darasani.
Hem, tujaribu hata kutaja faida tatu ili mtazamaji anayetufuatilia sasa hivi kupitia runinga pale afahamu hizo faida ambazo na yeye huenda labda akaanzisha mahusiano ili ya kumletea faida, lakini sio yale mahusiano ya kumletea hasara.
Mimi nilianza nikiwa chuo. Kwa hiyo ilikuwa kwamba unakuta labda mwalimu kafundisha darasani sijaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo najua nikimfuata yeye atanielekeza kwa sababu alikuwa genius sana.
Kwa hiyo ulichagua genius wewe.
Kwamba najua nikienda kwake atanielekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni kama hizo faida za kuelekezana kwamba hiki sijaelewa hiki, hiki.
Ndio.
Faida zingine ni kama unakuta labda sijaenda siku hiyo chuo kwa labda kwa ajili ya vitu fulani. Kwa hiyo mimi nikienda kwake najua yeye atanielekeza vizuri. Mwalimu kama alivyofundisha na yeye atanielekeza, mwalimu akitoa assignment nikishindwa najua atanielekeza nitaelewa.
Ndio. Licha ya kufundishana na kuelimishana, mambo gani mengine ambayo ulikuwa unafaidikia kupitia mahusiano haya?
Niseme tu kikubwa ni hicho.
Kikubwa ni hicho.
Kikubwa tu ni hivyo.
Hakuna masuala ya pesa. Maana katika mahusiano ya sasa hivi tunaona kabisa vijana wengi wamekuwa wakishawishika kuingia kwenye mahusiano kuhusiana labda na swala la kiuchumi, na pesa ndio imekuwa ni kipaumbele sana. Kwa labda huenda na wewe ulishawishika kuhusiana na pesa.
Hapana, kwa kweli kuhusu pesa hapana.
Kuhusu pesa hapana. Kwa ulikuwa ni kuhusiana na masuala ya kielimu, na ndo mahusiano yakaanzia huko huko.
Hapana, sijawahi kushawishika. Maswala tu ya kielimu.
Mtazamaji, tukiwa tunaenda mwishoni kabisa kufunga kipindi chetu kipengele cha Jahara katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Nilikuwa ni mimi Mohamed Shombe, lakini hapa ndani niko na Wilkista kutoka chuo cha Dodoma. Na mwisho kabisa hapa tukiwa tunamalizia, nimuulize swali la mwisho ambalo tutafungia kipindi kwamba sasa Wilkista, mgeni wangu, unadhani ushauri gani unauweza kumpa wewe kijana anayetutazama hapa sasa hivi kwenye TV? Ushauri gani utampa kijana juu ya masuala ya mitandao ya kijamii na mahusiano ili tuweze kufunga?
Kuhusu mitandao ya kijamii tunaona mi naweza kuwashauri vijana wenzangu tuweze kutumia mitandao ya kijamii kwa usahihi zaidi, kwa vile vitu ambavyo vina manufaa kwetu. Vile ambavyo havina manufaa tuweze kuviacha na kuachana navyo, maana havitatujenga bali vitazidi kutubomoa.
Kwa hiyo na kwenye mahusiano, vijana pia nawashauri mwanze mahusiano kuanzia miaka 22. Hapo ndo unakuwa unajielewa, maana hata na yeye mwanaume pia na yeye anakuwa anajielewa, sio mahusiano hayo mengine kama ni kudanganyana. Yeah.
Basi mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Mlimani TV, hatuna la ziada hapa ndani. Nilikuwa tu niko hapa studioni nikikuelekeza juu ya mada inayosema vijana katika utumizi sahihi wa mitandao ya kijamii pamoja na mahusiano. Ulikuwa na mimi Mohamed Shombi, lakini pia nilikuwa na mwanadada Wilkista kutoka katika chuo cha Dodoma ambaye ndo alikuwa mgeni wangu kwa siku ya leo.